Hey, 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 karibu tena. So leo tena tukajifunze news trading au fundamental analysis. Tuna two types of analysis ambao ni technical analysis na fundamental analysis. Na fundamental analysis ni kufanya analysis kwa kutumia news, yani taarifa za dunia huwa ndio zinakufanya ufanye maamuzi. So tuandike Forex Factory. Forex Factory ni sehemu tunaoendaga kuangalia news zinaendaje. So tukifika kwenye Forex Factory, ukiandika Google forexfactory.com itakuja sehemu kama hii. Na ukifika hapa itakwambia sasa hivi hapa ni saa 2 na dakika 38. Then utaona kuna sehemu imeandika today Februari 25 kulikuwa kuna news mbalimbali. Kila siku kuna news, lakini depends na nguvu. Umeona hapa nilipobonyeza filter, hata kwenye simu unaweza ukafanya hivyo. Kuna vitu nitakuwa ufanye. Toa hizi news ambazo ni non-economic, toa na hizi news ambazo ni light news, hizi zinaitwa low impact news. Acha high impact na medium impact news. Event zote naziachaga hapo, then na enable depend na mimi currency gani na trade. Si trade hizi New Zealand, si trade hizi, hata kadi si trade na Audi si trade, lakini nitaacha tu for now, lakini mimi naachaga zile currency nazo trade kwa hiyo siku. So hizi ndo currency nazo trade mara nyingi. Then nabonyeza apply filter. Itaambia tarehe 25 leo kulikuwa kuna news saa 11, ndio maana USD imeshuka sana. Then na kuna news hapa ya nani nini tentative ya president speaking. Kwa Trump anaongea leo muda si mrefu, na itakuwa high impact news kwa watoto waliofungua euro. Currency za USD ni much better wawe wamezifunga. So I think I will close mine ili news isi affect. So baada ya news huwaga kuna movement kali sana. Now let me open gold, then let's see some analysis hapa. Kwa mtu anao trade news, anachofanya ni kitu simple sana. Anakuja kwenye news zake, anaangalia. Kwa mfano tuangalie jana ilikuwa Jumatatu. Jana au leo ndo Jumatatu? Leo Jumaa ngapi leo? Hata sikumbuki. Leo ni Tuesday, yes. Kwa jana ilikuwa Jumatatu. So jana kulikuwa kuna news ya USD, president aliongea saa 4 usiku, saa 4 usiku. So tujaribu kuangalia, je, ilifanya chochote kwenye market? Tunaweza tukaangalia ki 15 minutes, tuangalie ki 15 minutes tuone saa 4 yesterday. So ukiweka hivyo utakuwa inakwambia Monday saa 4 usiku it was hapa. So hapa kulikuwa kuna news, hapa kulikuwa kuna news. I don't know if it was high impact, lakini kulikuwa kuna news. So news ikitokeaga mostly utakuwa unaona vitu kama hivi, na hisi mmeona strikes kama hizi kubwa sana. News ni vitu vinavyotisha sana. So tunakushauri muda wa news if possible usitrade, lakini kuna wale wanaopenda kutrade news. Ni very simple jinsi ya kuangalia jinsi kwamba kitu gani unaangalia kwenye news. Unafanya hivi, unabonyeza haka kitu, au mostly wanakuambia hapa kwamba previously ilikuwa ni 85.2, lakini forecast, yani news ya mwisho ilikuwa 85.2 na news ya sasa hivi ni 85.9, lakini actual utabiri ukaja 85.2, so ikawa the same as the ile pale. So sasa hivi is like euro ilishuka, umeona. Lakini hapa sio mfano mzuri, natamani mfano ungekuwa wa kitu kama cha leo. Yes, hapa ina make sense. Ilisema dola ilikuwa 100.4, lakini utabiri wao ukawa 100.2. Kwa hiyo walitabiri dola itashuka, lakini dola ikafika hadi 88. Kwa hiyo dola ilishuka, na as we can see kwenye gold na all other currency kilichotokea leo ghafla from saa 10 ilitokea very drawdown ya maana sana. Ukifuatilia hii drawdown utakuja kugundua ni the same drawdown Ambayo ilitokea kwenye news kuanzia saa 11, saa 12, kwa sababu news ilikuwa hivyo. So yeah, na hizi news hazitabiriki, so I really recommend you don't trade on the news day, tena hizi za high impact news, kwa mfano PPI, CPI na vitu kama hivyo. So kwa huko mbeleni tuta trade news, tutaona news na kuaje, na kuna video niliiachilia ya siku ya news ya Ijumaa, bado sijaiachilia. I think I will upload after this video, yeah, uone. So kuna hizi news inaitwa CPI na PPI, ni news zenye movement kubwa sana. I really recommend hizi high impact news, don't trade them, you'll be safe. So yeah, that's it. Hivyo hizo ndio news and fundamental or fundamental analysis. Kutrade news, una trade kutokana na muda kwamba saa 2 mpaka saa ngapi kutakuwa kuna news, so trade hivyo, lakini ikifika ule muda don't trade. Lakini kama unataka kutrade news, basi unaangalia vitu vifuatavyo ambavyo kama utabiri unasema previous ilikuwa negative, ilikuwa 1 na sasa hivi ikawa 1, labda unahisi itakuwa sasa hivi ni 2, then itakuwa imepanda. So currency yote inaitwa GBP itabuy, lakini currency yote inayoishwa na GBP itasell. Ngoja tuiongelee kwenye USD kwa mfano hapa. Inasema ilikuwa 0.4, wakasema itakuwa 0.3, inamaanisha USD imeshuka, na kweli USD ikashuka. Means kama USD ilishuka, inatakiwa currency zote zinazoanziwa na USD zishuke, lakini currency zote zinaoishwa na USD zipande. Kwa maana yake ni nini? Ukija kuangalia kwenye trading utakuja kugundua kuna currency zinazoitwa labda XAU USD. So kwa sababu hii ni XAU USD ambayo ni gold ambayo inaishwa na USD, inamaanisha you want to see it buy. You want to see it buy. Kwa sababu gani? USD is selling. So, lakini kwa sababu USD iko nyuma ya gold, inamaanisha gold it will buy. Lakini kama USD ingekuwa nyuma ya gold, yani ingekuwa inaitwa USD XAU, inamaanisha USD inge buy hivyo. So analysis kama hizo zina unaweza ukazifanya, lakini mimi personally I really don't trade news kwa sababu zinaweza zikakurudisha kijijini instantly. So yeah, that the video. Hopefully umeelewa. From now on tunaenda kurukia kwenye fundamental analysis, then tukifika kwenye tunaenda kurukia kwenye technical analysis, na huko ndo darasa letu litaanza rasmi la kufanya analysis za trading mbalimbali. Lakini for now ngoja tusome vitu vile vitatu ambavyo vitakusaidia kwenye trading career yako kuanzia kwenye next video, ili kuanzia video ya 10 tuanze analysis. Have a great day.